Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Babu Bidabida namba 2 Online TV. Usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe chaneli hii ili mradi huo wa kwanza kupata masomo yangu kila leo ninavyotoa. Mwanafunzi wangu, napenda kushare na wewe update mbalimbali, lakini pia leo nimeamua kuja na somo hili jipya kabisa na ni zuri. Kama wewe binadamu ambaye una wasiwasi kwamba umerogwa. Unajua kurogwa hakuna kipimo maalum ambacho cha kujua huyu amerogwa, sawa eh? Bali ni wasiwasi, ni kuhisi kama wewe umerogwa wewe mwenyewe kwamba mimi bwana, homa hii no, sio bure, hii mimi nimerogwa. Mimi ninavyojihisi, hapana, mimi nimerogwa. Ndugu yangu yule ninavyomuhisi yule amerogwa. Kwa hiyo ukiwa unahisi kwamba yule amerogwa, ni njia rahisi kabisa. Unachohitajika sasa, mtafute mtu ambaye anayeweza kuandika. Kama hawezi kuandika ama wewe mwenyewe unaweza kuandika, basi unahitajika uiandike Surati Fatiha. Utaiandika Surati Fatiha aya ya kwanza mpaka ya tatu. Utaiandika Surati Fatiha aya ya kwanza mpaka ya tatu. Ukishaandika hivyo utarudia mara tatu. Kwa hiyo utaandika aya ya kwanza, ya pili, ya tatu. Utarudia tena aya ya kwanza, ya pili, ya tatu kwa kuachanisha nafasi. Aya ya kwanza, ya pili, ya tatu kwa kuachanisha nafasi kwenye karatasi ya A4 nyeupe. Baada ya hapo karatasi hiyo utailoweka kwenye maji lita 3.5, na sharti lake maji hayo yawe maji ya kisima yasiyoona jua. Hapa fumbo limewekwa. Najua kwa watu wengi sana hawatofahamu maji yasiyoona jua, maji ya kisima yasiyoona jua, kisima iko kisima gani? Umeona? Maswali yako na yajibu. Ukiambiwa tafuta kitu au tafuta maji ya bahari yasiyoona jua, utasema hakuna maji ya bahari yasiyoona jua. Yapo. Ukiambiwa tafuta maji ya kisima yasiyoona jua, yapo. Ni maji ambayo utayachota usiku, jua likizama mpaka inapokuta alfajiri, ina maana jua halitokuwepo. Kwa hiyo pale ndiyo maji yasiyoona jua. Kisima nakipatia wapi mimi? Mimi niko Dar es Salaam. Kisima mpaka niende vijijini. Mbona babu anatupa mambo ambayo ya mtihani, tiba zinakuwa ngumu? No, swali lako nalijibu. Ukiambiwa kisima, haijalishi, sio lazima kisima kiwe cha chemchemu kile ambacho eti mtu kachimba miguu yake futi 2-3 kapata maji nini, kile ni kisima. Lakini kisima ni kisima, hata visima vinavyochimbwa na mashine ni kisima. Sisi tunatumia maji ambayo ya sijui DAWASA sijui nini, ambayo maji haya ni ya kisima, yanatoka kwenye kisima yanahamia kwenye tenki, ndio tunayapata sisi. Kwa hiyo kama wewe umechimba kisima nyumbani kwako, unatumia maji haya ni ya kisima, basi hayo ndiyo maji yanayotokana na kisima. Ukiambiwa chukua maji ya kisima, ni maji ya bomba, yale ni maji ya kisima. Kisima sio lazima uchote kiloko, eti kwamba uchote na kata sijui nini ndio ujue kwamba haya ni maji ya kisima. No, maji ya kisima ni kisima kilichochimbwa na mashine, kisima. Na ndio maana ukienda sheli mafuta yakiisha wanaita tank, wanajaza kwenye visima vyao. Vile ni visima, kwa nini wasiseme mashimo? Haa, kisima chenye uwezo wa kuzalisha maji ama chenye uwezo wa kutunza kitu chenye asili ya liquid kimiminika. Kwa hiyo na imani nimejibu maswali yenu ya kimsingi kabisa. Hayo nitakuwa nimea clash. Kwa hiyo mtu tena akija, babu si no, nitakuwa tena sikujibu maana nimeshajibu. Kwa baada ya hapo sasa, mgonjwa wako anahitajika ayatumie ama atumie kombe hilo la maji, atumie kwa muda wa siku 3. Atatumia kunywa na kuoga sehemu safi, ataoga kwa mtindo wa kujipaka. Ukiona kazi kwamba mzunguko ni mrefu, fika dukani kwangu Dar es Salaam Yombo Buza kwa Mama Kibonge, au Shanzu Mombasa, hapo nunua maji yangu ya Mukhairati. Maji hayo yaliyofanyiwa visomo maalum ni mchanganyiko wa vyanzo vya maji 7 na ni maji ambayo yaliyofanyiwa kisomo maalum na yameandaliwa na makombe ya design tofauti kulingana na nyota ya kila mtu duniani. Wasiliana na mimi kwa namba za simu 0765 45 89 10. Kikubwa usisahau kusubscribe chaneli hii ili uwe wa kwanza kupata masomo yangu kila leo nitakavyokuwa nayatoa. Wabillahi taufiq wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi.